Sitaiweka maanani sana, sababu mheshimiwa mwenye ametoka, ile proposal amepeana ndio nafikiria inaweza fanya kazi. Ile kitu iko huko ni kwamba kuna rancor ambazo zinafaa kutatuliwa na ile management yenye tuko nayo, sababu inaonekana kwamba kama kuna shida kwa ile ofisi, part of those officials ndio wameenda kupanga ile bunge ingine. So ile iko ni wasimame watuambie shida gani iko huko, na kama itakuwa ni shida yenye hawawezi kutatua kwa ofisi, Mr. Speaker, CPO iko, members wakae wachague uongozi ingine. Hiyo ndio itatusaidia to move forward, sababu ukianza kusikia ile madai yenye iko, of course it is not substantiated, lakini kuna madai. So hiyo madai ndio ifuatiliwe, ijulikane the source of hiyo madai, and then we move forward. Tukuje kwa mambo ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Mr. Speaker, kitu ya kwanza tunafaa kujua hii maneno ya Ruto aliongea akiwa wapi? Ruto akiongea kuhusu mambo ya yeye ndiye kiongozi bora kwa viongozi wote wamechaguliwa hii Kenya since independence, alikuwa State House, Mr. Speaker, na alikuwa na viongozi na watu kutoka Meru, Tharaka Nithi. Mr. Speaker, baada ya Mheshimiwa Ruto kumaliza kulaunch ile mambo yenye alisema ameweka 7 billion ya ile daraja ya Nithi yenye ilikuwa itangazwe leo, aliona mambo ya launching kutenga na nini na nini imeisha, mpaka imefika sasa amejilaunch yeye mwenyewe. Ruto anasimama anatuambia yeye ni daktari. Kenya haijawahi kuwa na rais daktari. Mr. Speaker, Ruto ndiye akuje kuwa rais, alikuwa anatibu hospitali gani? Ndio tunataka kujua, sababu kama alikuwa daktari, yule mtu anaweza kuja leo akuambie mimi nilikuwa daktari, yule mtu anafanya udaktari yake usiku, na ile mambo inafanywanga usiku yenye tunajua labda alikuwa ana afya mimba, tuwezi kataa.
But we need
Point of correction. Thank you, Mr. Speaker. Member mwenye ako kwa oh, member mwenye ako kwa floor anafaa understand kuna doctor mara mbili.
Sauti, sauti, sauti.
Kuna ile doctor si ya kutibu, ni doctor ya masomo.
Na hiyo ndio alikuwa anaongelea.
So Ruto ni doctor ya masomo, sio ya kutibu. Kwa hivyo ukitarajia mtu mwenye amesoma doctorate ya masomo aende kutibu, then hapo unajichanganya. It means amechukua profession fulani, amesomea hiyo hadi amepursue kama doctor.
Ni professional gani?
Yeye amesomea mambo na botany.
agriculture.
So yeye amesomea sio kutibu, lakini masomo.
The best researcher.
Yeah, the research. Umefanya research hadi ukaibuka kuwa bora. Hiyo ndio nilikuwa nataka kumkosoa, sio kutibu.
Researcher.
It is okay, Mr. Speaker. I stand corrected, but on the same issue, nataka niambiwe hiyo research yake alikuwa anafanya wapi.
Yes.
Hiyo ndio tunataka kujua.
Hiyo.
Hatupingi yeye ni researcher, alikuwa na research wapi? Ndio akuje kutuambia leo amequalify as a researcher, nilienda mahali fulani, hiyo botany mnatuambia ni kuhusu mimea, mmea fulani, nikaenda nikagundua kitu fulani kwa hiyo mmea.
Hapo ndio alikuwa anakujia. Hapo ndio huyu ndiye alikuwa anakujia.
Hizo ndio vitu tunataka kuambiwa. Sio yeye kusimama kutuambia mimi ni daktari. Kenya haijawahi kuwa na marais madaktari. Hata Uhuru alikuwa na profession yake. Eh?
Administration.
Hakusema.
Kibaki amekuwa profession yake. Kenyatta was an economist. We understand.
Kibaki.
Tuliona kazi yake. So akikuja na hiyo mambo yake ya research, atuambie kitu yenye ali research. Ndio akuje. Thank you.
Na uende. Okay. Thank you, Mr. Speaker. Mheshimiwa, ngoja, Mheshimiwa, si ati tuna kusumbua na si ati tuna Okay, fine.
Niko tayari kuuliza. Uliza.
Juu tunajaribu kujifunza ndio tujue zaidi. Hata sisi hiyo swali yenye unauliza, hata sisi tunauliza hiyo swali. Na je, swali yenye nakuuliza ni it is not William Ruto who gave himself the doctorate degree, but he was given by the institution.
Council of the University.
Yes, I think so. So I think,
Let me help you. I've seen where you are heading.
yeah.
Yeah, I've seen.
Okay, thank you.
Mr. Speaker, thank you.
Masomo ya mtu. Kuna kitu hamuelewi kwa huyu.
Honorable William Ruto hakujipatia title, lakini pia title zinanunuliwa.
So what if I say alinunua? We have Oscar Sudi.
Hello?
We have Oscar Sudi. Anajiita engineer. Wewe uliona wapi Oscar Sudi akisoma engineering? Yeah? So, as much as you have money, they usually say money can buy anything except life. So William Ruto doctorate yake ni ya kununua. It is not substantial. That is why hatujui mahali alikuwa anafanya research.
Thibitisha.
Thank you. Mr. Speaker, admit some two because of that interruption, Mr. Speaker. So, my point is, Honorable William Ruto, wherever you are today, understand one thing. A man cannot just stand to praise himself. Just do what is right and expect reward and those praises from wenye wanakuangalia. Sio yeye akuje kutuambia kwamba I'm the best. Afanye kazi, sisi tuone uzuri wake, tusimame tuseme Rais William Ruto ameperform. Sababu amengoja those praises hazionekani, ameamua leo kutuambia kwamba he is the best. He is the best. Remember, you are best and everything that you think you are awaits you in 2027. You are heading home. Ila tunajua unaweza fanya ni kulea kuku na kuuza mayai. Nimetoka hiyo. Nimalizie ya Mheshimiwa James Orengo, Mr. Speaker. Hii Kenya sisi sio wageni. Tunajua hii mambo iko.